Tumshukuru Mungu tumepata nafasi kidogo tu ya kuzungumza maharusi wetu kama mnavyowaona. Okay, ngoja tukasikia maneno mazuri kutoka kwa watumishi wa Mungu hawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kukuangalia tunajua wewe ndio bwana harusi, ingawa sijaambiwa na mtu yoyote.
Uko sahihi kabisa.
Hongera sana, umependeza kweli kweli.
Asante, nashukuru sana.
Naona tabasamu kama lote, bwana harusi ana furaha, bado hujapata chombo. Naona una furaha kweli kweli, sipati picha utakapopata chombo.
Namshukuru Mungu.
Okay, brother vipi?
Asante safi.
Jina lako?
Naitwa Adelinus Boniface Tiba.
Msimamizi.
Ndio msimamizi.
Umetisha sana baba.
Asante sana.
Okay, ngoja tuendelee na bwana harusi wetu. Sikia kidogo hivi. Okay, bwana harusi, hebu tuambie. Najua ni changamoto nyingi sana umepitia mpaka kufikia hatua hii ambayo umefikia siku ya leo.
Kwanza kabisa namshukuru sana Mungu sana sana kabisa kwa sababu leo ni siku ya kipekee kabisa ambayo nilikuwa naisubiri, hatimaye leo imefika. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kila hatua ambayo naipiga. Mungu namshukuru sana. Lakini pia nina furaha sana kwa sababu nimepata mke.
Bado hujapata lakini umepata.
Ninaamini naenda kupata muda si mrefu.
Okay, bwana harusi anakuambia ana furaha, anaamini leo atapata chombo. Okay, nikupe sana hongera, hongera, hongera kwa sababu tayari tupo eneo la kanisani na muda si mrefu nakwenda kuvuta jiko. Nikupe hongera sana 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 na sana.
Asante, nashukuru sana, nashukuru.
Nadhani tutakwenda kutuzungumza mengi eneo la kupiga picha, na tutakwenda kuona hiyo furaha yako ambayo unaizungumza siku ya leo. Mungu akubariki sana.
Asante. Asante, nashukuru sana.
Nikutakie sio ndo maandalizi mema ya ndoa, mkafunge ndoa salama na ikawe furaha zaidi na zaidi.
Amina.
Okay, turudi kwa msimamizi wetu. Sogea hapa kidogo. Naona msimamizi ni mrefu kweli kweli. Tukumbushe, ulisema unaitwa nani?
Adelinus Boniface Tiba Libukwa. Kwa kirefu.
Kwa hiyo kinini? Kihindi au Kijapan?
Hicho ni Kijapani hicho.
Kijapan. Ina herufi ngapi hiyo jina la mwisho?
Hilo ina herufi 10.
Herufi 10. Okay. Vijana wenu sasa wanakwenda kufunga ndoa, wanatarajia kufunga ndoa. Una lipi la kuzungumza na mtazamaji anayekutazama sasa hivi?
Kwa kweli jambo la kwanza kabisa ni kumshukuru Mungu kwa sababu mpaka kufikia kufunga ndoa kwa kijana kama huyu ni maamuzi magumu, lakini pia inatoa funzo kwa vijana wengine, kwa sababu ukiangalia kwa ulimwengu wa sasa vijana wamekuwa ni wa kufanya ndoa kama sehemu ya mchezo. Okay, kila mtu vile anavyojisikia anavuta analeta nyumbani, basi maisha yanaendelea, lakini basi wanakosa sakramenti, na kwa taratibu za kanisa mtu anakuwa amefungiwa sakramenti. Lakini maamuzi ambayo wameyafanya ya kuamua kufunga ndoa ni mazuri, kwa sababu wanafunga ndoa na bado wanakuwa na Kristo ndani yao, kwa sababu wanaendelea kupokea sakramenti. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ni kumshukuru Mungu ambaye aliwakutanisha siku ile ya kwanza, wakakutana wakakubaliana na bado wakaendeleza uchumba wao, kwa sababu tunasema uchumba wenye busara, kwa sababu mahusiano huwa yanapoteza mwelekeo pale ambapo wanapokosa busara katika mahusiano, lakini wao wamekuwa na mahusiano ya pekee ambayo yanawafikisha katika kufunga ndoa takatifu.
Uchumba wenye busara.
Kwa hiyo jambo la kwanza namshukuru Mungu, lakini la pili nawapongeza wao na nawashukuru wao pia kwa sababu wamefanya maamuzi mazito na mazuri sana kwa upande wa Mungu.
Umetisha sana, umetisha sana. Wewe ndio umefunga mwaka gani?
Mimi ndoa nimefunga mwaka 2019.
2019.
Ndio.
Pete imepotea au?
Pete ipo mfukoni humo. Wanapovishana kanisani na sisi tunavishana hapo hapo.
Na nyinyi mnabishana. Mnakumbushia. Bwana, maharusi wetu waliopita wanakumbushia. Bwana, ni jambo sana la furaha, jambo la furaha kuona vijana kama hawa wanachukua hatua na kufanya jambo hili. Ni jambo la baraka sana kwa kila kijana kulifanya. Okay, bwana harusi, tumalize nawe neno moja. Mshauri kijana ambaye anakutazama ambaye bado anasuasua kufanya jambo hili, maamuzi haya ambayo umeyafanya siku ya leo.
Kwanza kabisa napenda kuwashauri kwamba wamwamini Mungu. Wamwamini Mungu. Kwa Mungu kila kitu kipo na kila kitu kinapatikana. Yaani wamwamini Mungu cha msingi. Ukimwamini Mungu kila unaloliomba unalipata.
Kila kitu.
Mungu ni mwaminifu kila wakati.
Unaweza kutuambia mtaji wako anaitwa nani?
Anaitwa Lydia Elias Nkamata.
Anaitwa nani?
Lydia Elias Nkamata.
Mbona unamuita kawaida sana? Huyo ni unamuita lile jina ambalo akilisikia litamfurahisha ndugu yangu. Jamani.
My sweet sweet baby nini?
Oh, kumbe unataka namna hiyo.
Lazima umpe kaheshima kake.
Okay. Okay. Ana majina mengi. Nyongo mkaliaini, sukari yangu.
Ehe. Ehe.
Yaani majina mengi, lakini kwa namna pekee sana anafanyika kama mama kwangu kwa sababu ndiye nitakayeishi naye katika maisha yangu, atakayenipa furaha.
Baba, usimalize majina tu.
Yes,
Baadaye ukishafunga ndoa tutasikia mengine. Usije kamaliza.
okay, asante. Asante, nashukuru sana, nashukuru.
Umetosha sana bwana harusi. Naamini una wimbo maalum.
Yes, nitakuwa nao leo, kwa hiyo
Tutausikiliza baadaye baada ya kwenda kupiga picha, si ndio?
yes, utausikiliza, kwa hiyo usikae mbali. Mambo ni mazuri.
Umejipanga lakini kumbeba.
Kumbeba sio lazima nibebe hivi kimwili, hata kiroho nimembeba. Kwa hiyo usijali.
Tunazungumzia kimwili. Leo tunataka yale yenyewe yale.
Okay. Yes, nitambeba, mtamuona.
Umetisha sana bwana harusi.
Asante.
Niwatakie tu maandalizi mema, niwaache muende kanisani mkafunge ndoa. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana, hongereni sana na nawatakia harusi njema yenye baraka tele.
Asante, nashukuru sana kaka, asante sana.
Okay, umetisha sana mtazamaji ambaye anaendelea kunifuatilia, Director Elishadai kutoka Elishadai Media. Kazi yetu ni kuhakikisha tunakuletea vitu vizuri vyenye ubora na viwango vya hali ya juu. Kumbuka tu ukichukua kwetu package ya Gold ambayo ina vitu vinne tu, ambapo ni MC, muziki, video na picha, tunawavalisha maharusi suti bule kabisa au kuwapa usafiri au kumvisha bibi harusi. Endelea kutisha zaidi na zaidi, njoo Elishadai Media ufurahie huduma zetu. Umetisha sana, endelea kutisha zaidi na zaidi. Tunaingia kanisani, baada ya kanisani tunaenda kupata kumbukumbu ya picha, baada ya hapo tunaelekea ukumbini. Umetisha sana, endelea kutisha zaidi na zaidi. Asante.